Bariki neno hili, tumia kinywa changu kikaseme na watoto wako, kakomboe roho za watoto wako, ukaponye nafsi za watoto wako. Naomba nikiamini hayo katika jina la Yesu, amen. Tulisema kwamba vifungo ni hali ya mtu kutokuwa huru juu ya matamanio anayokuwa anayatamani, na tukasema kwamba kufunguliwa ni nini? Kufunguliwa ni hali ya mtu kuwa huru juu ya kile anachokitamani. Tukasema pia ushuhuda ni nini? Ushuhuda ni mabadiliko unayoyapata baada ya kufundishwa neno la Mungu au kuombewa. Yale mabadiliko unayoyaona, basi unapaswa umshuhudie Mungu. Tukasema vifungo vimegawanyika katika makundi matatu. Kundi la kwanza la vifungo ni vifungo vinavyotokana na mwanadamu, na pia kundi la pili tukasema vifungo vinavyotokana na Mungu. Hii ni mkusanyiko wa nadhiri zote unazokuwa unamwekea Mungu. Vifungo vyote vinavyotokana na Mungu ni mkusanyiko wa nadhiri zote unazokuwa unamwekea Mungu, alafu utengue nadhiri yako, basi unakuwa unajikuta unatembea kwenye matatizo au unatembea kwenye vifungo. Leo tunaenda kuangalia vifungo upande wa shetani, matatizo yanayosababishwa na shetani ambayo yanakuwa yanamtesa mwanadamu. Shetani kama shetani, yeye huwa ni bosi ambaye anasimama, hashughuliki na wewe, isipokuwa yanayoshughulika ni majeshi yake. Kwamba shetani kama shetani hana muda wa kusema aanze kuja sijui kupigana na wewe, kukufuatilia wewe, anaagizia tu majeshi yake. Shetani ana majeshi manne ambayo ameyapanga kuhakikisha anakushambulia katika ulimwengu wa roho na kukupiga katika ulimwengu wa roho. Jeshi la kwanza la shetani ni wachawi na waganga. Unapotamka wachawi na waganga, unatamka jeshi moja ambalo linafanya kazi moja. Ili mchawi aweze kukuroga lazima apate kibali kutoka kwa mkuu wa anga, na ili mchawi na ili mganga aweze kukutibu au kufanikisha kukutibu lazima apate kibali kutoka kwa mkuu wa anga. Tunapomzungumzia mkuu wa anga, ni jini ambaye ni mkubwa anayekuwa anashika kuanzia kwenye kata, wilaya, mkoa, taifa na bara Afrika mpaka dunia nzima, ambapo yeye ndo anaoperate kuleta uharibifu, matukio ya ajabu ajabu ambayo yanakuwa yanaendelea kutokea, mara watu wanauana, mara ajali, mara vitu vya ajabu ajabu ambavyo vinakuwa vinatokea. Ni yale majeshi ya kuu ya anga, wakuu wa anga wanakaa na kupanga mikakati yao kwa ajili ya kuweza kuharibu watu au kuharibu kabisa system ya maisha ya watoto wa Mungu au watu wa Mungu. Lakini jeshi la pili ni jeshi ambalo tutaenda kuliona, jeshi la mapepo. Mapepo, tunapozungumzia mapepo ni roho chafu. Jeshi la tatu ni majini. Majini tunapozungumzia ni malaika waasi walioasi. Jeshi la nne ni mizimu. Tunapozungumzia mizimu ni kizazi cha nne kutoka kwenye uzao, kwenye familia yako, kizazi cha nne kutoka hapo wewe ulipo. Yaani unamhesabu baba yako, babu yako, yule aliyemzaa babu yako, huyu amebeba ukoo. Kwa hiyo tunaposema kwamba kizazi cha nne ni kutoka hapo ulipo, tunaanza na jeshi la kwanza, jeshi la wachawi na waganga. Mchawi ili aweze kukuroga au kuweza kuweka uharibifu ndani ya mwili wako kama magonjwa, uharibifu wote, ni lazima ahusishe mazingira ya kazini kwako au nyumbani. Mazingira hayo mawili ndo anayoyatumia kuweza kukupata wewe nyumbani kwako au kazini kwako. Na ili aweze kuingiza mchawi lazima awe anakujua vizuri. Hawezi kuja tu mtu ambaye asiyekujua afu akaanza kukuharibu katika maisha yako. Lazima awe anakujua vizuri. Inawezekana ni mtu wako wa karibu sana ambao umemwamini. Nitaenda kutaja dalili ili uweze kupona katika matatizo ambayo unakuwa unayapatia. Dalili ya kwanza ya mtu ambaye anakuwa anateseka na uchawi mwilini mwake au uganga, atahisi vitu vinatembea tembea mwilini mwake au vitu vinachomachoma ndani ya mwili wake, vinatembea tembea au vitu vinachomachoma ndani ya mwili wake. Dalili ya pili ambayo itakuhusisha ni miguu itawaka moto. Miguu itakuwa inachemka moto, inawaka moto kama umekanyaga kaa la moto.
Dalili nyingine ambayo itakuwa inakujulisha unateswa na uchawi ni tumbo kuuma chini ya kitovu. Hii hasa hasa kwa wamama, tumbo linakuwa linauma chini ya kitovu unapoingia blidi au kabla hujaingia blidi, tumbo linakuwa linavuta. Likianza kuuma hili tumbo, huwezi hata kufanya kazi yoyote, siku nzima unaweza ukakaa ndani. Dalili nyingine ni kutokupata blidi. Dalili nyingine kutokwa damu mabonge mabonge wakati wa blidi, mabonge mabonge, unakuwa unaona damu inatoka vibonge vibonge wakati wa blidi. Dalili nyingine ni kutokuzaa kabisa. Dalili nyingine ambayo inayokujulisha kwamba ni kukosa nguvu za kiume. Dalili nyingine ambayo inayokujulisha ni ugomvi wa mara kwa mara ndani ya ndoa. Najikuta mnagombana mara kwa mara, ugomvi wa mara kwa mara, mara mmepigana, mara mmekosana, kosa dogo tu ambalo linakuwa linasababisha mmegombana. Dalili nyingine ambayo inasababisha kukujulisha unateswa na uchawi ni vifo vya ghafla. Dalili nyingine ambayo inakujulisha unateswa na uchawi ni ukiziwi au kipofu kupata ukiwa umeshakuwa mkubwa. Ghafla tunakuwa kiziwi au unakuwa kipofu au unakuwa mtu matatizo kama hayo. Dalili nyingine ambayo ni kuharibu mimba. Dalili nyingine ambayo inakujulisha unateswa na wachawi na waganga ni kufukuzwa kazi ghafla au kukosana na bosi wako ghafla, bosi wako anakuchukia. Ujue kuna vitu vinaendelea katika ulimwengu wa roho. Dalili nyingine ambayo inakujulisha unateswa na wachawi ni kuota mara kwa mara unakula nyama au unakula vyakula. Dalili nyingine ni kuota upo kwenye mkusanyiko wa watu wengi kama vile harusi, kama vile misiba, ndoto zako unakuwa unaota namna hiyo. Hivi ni baadhi tu ya viashiria ambavyo vinakujulisha wewe unateswa na jeshi la wachawi na waganga. Lakini ili kama mganga, kama nilivyosema kwamba ili mganga aweze kukupata anatumia mazingira ya nyumbani kwako au kazini. Nitaenda kutaja mitego minne. Wana mitego mingi, lakini nitakupa mwanga ya mitego minne, wanakujaje kwako ili wanaweza kukunasa. Eneo lipo kama wanalenga kuharibu uchumi wako, eneo lipo mchawi atakuja. Ina maana huyu mtu atakayekuja aidha ametoka kwa mganga au ni mchawi ambaye analenga kuharibu uchumi wako. Atakwambia ninaomba 500, nisaidie 500 au 200. Utakapompa 500 au 1000, ile hela ataichukua na ataondoka akiwa unajua kwamba umemsaidia aidha kwenda kutatulia matatizo yake, bali ataenda kule atainuia kwamba kupitia hii hela, akishika tu pesa sasa hivi anapatwa na magonjwa, akishika tu pesa sasa hivi iibuke kitu chochote. Kwa hiyo utajikuta unapokamata pesa unashangaa magonjwa ndio yanaibuka. Unapokamata pesa unashangaa yanaibuka mambo yasiyoeleweka, na pesa yote mpaka unaitumia inaisha kule. Kumbe kuna mtu ambaye alikuja kwako akakuomba pesa na ukampa. Sasa ili kuepukana kwenye mtego huu, unapokuja mtu yoyote anakuomba pesa, iombee kwanza hiyo pesa ndipo mpe, au mpe pesa tofauti na ile aliyokuomba, umpe ya juu yake. Kwa mfano amekuomba 500, basi mpe 1000. Amekuomba 1000, mpe 1500. Utakuwa unajitengua kwenye mtego huu. Lakini mtego mwingine, wakiwa wanalenga kuharibu kila kitu, wataunganisha mtu ambaye hana tatizo, wataunganisha simu. Huyu mtu atakupigia mtu wako, huyo anayekupigia anakuwa hana hatia, lakini mchawi anaweza akawa amekaa tu nyumbani, wanakuona kwenye antena zao au kwenye darubini zao, alafu anaunganisha mawasiliano, utashangaa utapigiwa. Huyo mtu atakaye kupigia, sentensi itatengenezwa katika kukuuliza hivi: upo hapo kazini? Na wakati huo haupo pale kazini, na wewe utajibu kwamba sipo. Na kitendo cha kusema tu sipo, tayari umesha saini, na hapo hapo atasema asiwepo kabisa kazini na asiwepo kabisa. Yani kama ni kazini wanataka wakuondoe kazini, asiwepo kazini. Kama ni dukani, asiwepo dukani. Kwa hiyo utajikuta ukienda kazini utaanza kuchukia kazi, utajikuta ukienda dukani utaanza kuchukia duka, na utajikuta unafunga. Ipo mitego mingi, hiyo ni baadhi tu ya mitego ya wachawi ambao kwamba wanatumia kuweza kumnasa mtu popote pale. Unapokuwa unajua hii mitego inakusaidia pia kujinasua kutoka kwenye mitego yao. Lakini jeshi la pili ambalo linafuata, hii tulikuwa tunaona jeshi la wachawi na waganga.
Jeshi la pili linalofuata ni jeshi la mapepo. Mapepo huwa yanadili kushika nafsi. Jinsi Mungu alivyoumba mwili wako, kuna roho, kuna nafsi na mwili. Nafsi ndio inayooperate kukupa ufahamu wa kutenda kila kitu, ambao sasa, yani chochote, kuhisi kitu, kufikiria kitu, ujue hiyo ni nafsi. Sasa mapepo ambao ni roho chafu huwa yanashughulika kukamata hii nafsi na kukupiga. Dalili zake utakazoziona kwamba kujielewa unateswa na mapepo, utakuwa mtu wa hasira mara kwa mara, utakuwa mtu wa hofu, na utakuwa mtu wa kukata tamaa mara kwa mara, utakuwa mtu wa kuogopa ogopa, utakuwa mtu wa kusita sita, kila unachokifanya utakuwa mtu wa kusita sita, utakuwa mtu wa kutenda dhambi na kurudia dhambi, unatubu unarudia ile dhambi, unatubu unarudia dhambi. Dalili nyingine ambayo inayokujulisha kwamba unateswa na jeshi la mapepo ni ulevi, uzinifu, na dalili nyingine ambayo itakujulisha kwamba unateswa ni magonjwa yasiyoeleweka ndani ya mwili wako ambayo yanakuwa hayaeleweki, hata ukiyapeleka hospitali hata hayaeleweki unaumwa nini. Ujue kama unazo dalili kama hizi, simama, kemea, piga jeshi upande wa mapepo na utatoka katika hiyo hali. Unaomba, unakemea. Ni maombi ya vitu ambayo unatakiwa utumie. Unapoomba kaza sauti na unasimama na neno ambalo unatakiwa usimame nao, Isaya sura ya 54 mstari wa 17. Neno hili linasema, hapata kuwa na silaha itakayofanyika juu ya maisha yangu, wala neno lolote litakaoniwia ndani ya maisha yangu likanipata. Ukisimama na hiki kitabu cha Isaya 54 mstari wa 17 na pia na kitabu kingine wa Korinto wa pili sura ile ya 10 mstari wa 3 mpaka wa 6, inasema kwamba endapo mimi ninatembea katika ulimwengu wa damu na nyama, haimaanishi vita vyangu vinaenda katika ulimwengu wa damu na nyama. Ninao uwezo wa kuangusha ngome na kila hila zote zinazoinuka juu ya maisha yangu. Simama na hii mistari unapokuwa unaingia katika maombi. Na jeshi la tatu ni majini. Majini huwa yanadili kukushika ufahamu, kuhakikisha unafanya vitu pasipokuwa na ufahamu. Dalili yake kubwa ya mtu anayeteswa na majini, dalili ataanza kuota ndoto anazini, dalili ataanza kuota ndoto anaruka au anapaa angani. Dalili nyingine ataanza kuota ndoto anakimbizwa naona na majitu ya ajabu ajabu. Dalili nyingine ataota ndoto anafunga ndoa aidha na wafalme au na watu maarufu sana. Hizi ni baadhi za mtu anayekuwa anateswa na majini na mtu anakuwa na magonjwa ya ndani ya mwili wake ambayo anaumwa kwa misimu. Unakuwa na dalili ya kuwa unaugua kwa misimu, ikifika mwezi fulani lazima lile tatizo likutokee. Dalili nyingine ni mtu anakuwa anaanguka kifafa, unaona, ambapo huyo mtu inakuwa inamjulisha anateswa na jeshi la majini. Hizo ni baadhi tu. Jeshi la mwisho ambalo nataka nikamalizia ni jeshi la mizimu. Mizimu hii huwa ni roho za ukoo. Hizi roho za ukoo huwa mtu zinaingia ndani mwake na zinatenda kwa uhalali, kwa kuwa zinakuwa zimewekwa na mwana.